Kweli niseme leo hii ni siku ya faraja sana kwa wasanii wetu wa Kizanzibari, kwa sababu tumeenda kuzindua ukurasa mpya katika jukwaa hili ambalo tumelizindua leo rasmi hapa, jukwaa la kutengeneza lakini pia na kuzitangaza filamu zetu mbalimbali katika nchi yetu hii ya Afrika Mashariki lakini na Afrika ya Kati. Kuna nchi sita za Afrika Mashariki ambazo zimo katika mtandao huu wa utengenezaji huu wa filamu pamoja na kuzirusha mitandaoni filamu hizi, lakini moja ni nchi ambayo ya Afrika na Kati. Kwa kweli hii ni faraja kubwa sana kwa wasanii wetu, kwa sababu ni kitu kipya na kimeweza kufanyika ndani ya uongozi wa awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na hii inaonyesha jitihada kubwa ya kazi ambazo anazifanya Mheshimiwa Rais. Lakini yeye mwenyewe hakusimama hapo, ni kwamba ametoa hamasa kubwa kwa wasanii kwa sababu amewajengea jengo kubwa la sanaa katika eneo la Mwanakwerekwe ambayo ni ghorofa 3. Kwa hiyo kile kitu ambacho kilio cha wasanii cha miaka mingi sasa hivi kimeenda kupata mwarobaini. Kwa hiyo leo hii tumeona sanaa hizi na ni faraja kubwa, kwa sababu wasanii wetu sasa wanaanza kutambulika na wataweza kutambulika kitaifa na kimataifa kwa kupitia sanaa hizi, kwa sababu sanaa hizi kama tulivyosema zimechezwa. Kuna sanaa moja imechezwa katika nchi yetu hii ya Zanzibar, lakini pia kuna sanaa nyingine imechezwa Tanzania bara. Lakini sanaa zote hizi ni kwamba zinaenda kuonekana katika nchi zote 6 za Afrika Mashariki na moja ya Afrika ya Kati. Kwa hiyo hii tutapata ule uzoefu wa kubadilishana wasanii, lakini pia kuwatangaza na wasanii wetu. Kwa hiyo sasa ile fursa ya kuuza wasanii, sasa huu ni wakati wake, kwa sababu wasanii wetu wamekwenda kibobevu zaidi na wamekwenda kibunifu zaidi katika tasnia hii ya sanaa. Kwa kweli hii ni historia mpya ambayo unapakua kwenye mtandao na unapata kuona kwamba hizo sanaa unaziona kwa kupitia mtandao. Unalipia 1000 yako na unaweza kuipakua sanaa kupitia mitandao yetu ya kijamii na unaona tasnia zote ambazo zimechezwa na zimeenda kuzinduliwa leo.
Ni katibu mkuu wa shirikisho la Umoja wa Watengenezaji wa Filamu kwa kanda ya Afrika Mashariki na Kati, lakini pia kwa Zanzibar mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni inayoitwa Film Producers Guild of Zanzibar. Leo hii tupo hapa ndani ya Madinatil Bahr katika uzinduzi wa jukwaa la kupakulia filamu mtandaoni. Jambo letu la filamu ndani ya Zanzibar tunalirudisha katika heshima yake na tuko tayari, tumezindua filamu rasmi hapa leo ikiwepo Miza, Tausi, Kombe, namba 24 na filamu nyingine ambazo zinakuja. Jamani, kaeni mkao wa kula. Sasa hivi YouTube haileti quality kubwa. Kwa hiyo streameastfilms.com ndiyo sehemu ya kuweza kupata burudani za filamu za Zanzibar, Tanzania na Afrika Mashariki na Kati yote. Karibuni sana na nimefurahi.
Tukio la leo ni tukio muhimu sana kwa tasnia ya filamu na kwa historia ya Zanzibar. Leo imeandikwa historia kwa mara ya kwanza kuwa na platform ambayo Zanzibar ni sehemu ya hiyo platform. Kwa hiyo nadhani sasa ni wakati kwa waandaaji wa filamu, waigizaji, lakini pia serikali kuunga mkono hizi jitihada ambazo zimekuja kufanyika leo. Tunategemea matokeo chanya, pamoja na hayo kutangazwa zaidi kwa kazi zetu za Zanzibar. Sisi kama ZIFF tunaendelea kuunga mkono juhudi hizi na tutakuwa nao pamoja kuhakikisha kwamba kupitia jukwaa letu la ZIFF pia filamu hizi zinapata nafasi na kuonekana na kutangazwa zaidi kimataifa.
Kuna watu wanatafuta umagharibi zaidi na wanaamini kwamba kuvaa uchi ndio peke yake suluhisho la kutoka, wakihisi wale wengine mazali ametoka na ana jina kubwa kwa sababu ya kuvaa uchi. Hapana, tunalinda mila na silka zetu, lakini tutafanya filamu ambazo zitakuwa zina ubora zaidi. Hatutakwenda kule ambapo jamii kubwa hawaitaki kwa sasa hivi. Lazima tulinde cha kwetu.
Inaweza ikatunufaisha kwa sababu kila mtu anatamani kutengeneza filamu ambazo anataka zifike mbali na zionekane katika nchi tofauti tofauti. Kwa kutumia hii programu ambayo leo imezinduliwa, naamini kwamba kwa filamu ambazo tunaweza kuziona na kuzitengeneza, basi zinaweza zikaenda zikaonekana mbali na sisi tukawa watu ambao tunaweza kuungana na nchi tofauti tofauti kwenye kutengeneza filamu zetu na kuzisambaza.